Mania mchanga kwenye ile clip baadaye akaniambia ni Kongo sio Geita. Ningetamani kuona hiyo hasira ya Watanzania katika ukanda ule unalimwa sana pamba, wao na hiyo nguvu. Ni tunaanzia wapi? Ushauri wangu ni mmoja tu. Tuanzie kwa yale ambayo tunaweza kuyadhibiti kwa kuanzia. Kwa mfano, ukiangalia wakulima wengi wa pamba sasa hivi kupata malipo yao ni shida. Wanaweza kuuza pamba mwezi wa 6, kukaa miezi 4 hajapata fedha. Kwa hata swala la bei huwa ni secondary. Swala la kwanza nitolea mfano kule Kagera na kahawa kwa mfano. Swala la kwanza huwa hata sio bei kubwa. Swala la kwanza ni mkulima amefikisha pamba yake na ndani ya muda mfupi itakavyowezekana, takriban wiki 2 wiki 3, kama tunaweza kumtafutia fedha akazipata. Swala la bei huwa ni mapambano na factors ziko nyingi. Na hata hii swala kuja kuboresha wagani na mbolea na vitu kama hivyo inaweza kawa secondary. Swala la kwanza hata tuanze nalo kuupa nguvu wakulima ni swala la fedha. Fedha za pamba zipatikane kwa wakati. Na hilo naweza tukaa vizuri wadau wote tulioko hapa na vikao vingine vikubwa, lakini tunaweza kupata mahali pa kuanzia. Nataka nione ile morali kwanza ya wakulima ipo. Mimi swala lazima hili swala la kutumia mfumo wa kisasa wa kilimo naona napata tabu, sio tutatupotea wapi. Mimi bahati nzuri kwenye kikao hiki kuna ndugu yangu mmoja tumekutana hapa, tumezaliwa pamoja, tumesoma pamoja. Tulikuwa tunalima hapa. Mimi hela yangu ya kwanza nilitengeneza shilingi 60 kutoka kwenye pamba. Nilikwenda kuvuna pamba kwenye mamlaka ya pamba. Sasa hivi hamna hata mche mmoja pale. Nikamwambia bado mnalima pamba, nilikuwa namuuliza bado mnalima pamba mpaka leo? Ni nyumbani kwetu kabisa. Tulikuwa tunalima pamba shule za msingi na nini, lakini ilikuwa kuna hiyo msukumo ambao leo haupo. Tutafute mahali pa kuuanzisha au kuuongezea kama upo katika kiwango cha chini. Ushirika. Ushirika, Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema na kusema pahali pa kuanzia kuhusu kuwajibishana. Na mimi nafikiri ukiuliza tumepambana ushirika pale kwangu kuna vyama vya msingi kama 236. Nakubaliana na mawazo yote yaliyotolewa na hapa tulichokisema. Kinaomba tuongeze component moja. Tuwawezeshe wananchi kuchukua hatua, maana wale wenye ushirika. Kwa sababu kwa mfano utakwenda kwenye ushirika, utakuta shida ambazo zipo kwenye ule ushirika sio za mkuu wa mkoa, sio za waziri, sio za mkuu wa wilaya, sio za mbunge, ni za wao wenyewe ambazo wanaweza, sababu katiba zao zinajieleza nani akifanya kosa gani awajibishwe. Haiwezekani yule karani ambaye umemchagua wenyewe awe bosi. Kwa hiyo lazima kweli tutachukua hatua kwa kuanzia ili kujenga uwezo, lakini mwisho wa siku kama unataka vyama hivi viendelee na viwajibike kwa wakulima wenyewe, there is no way tutakabidhi waziri wa mzigo. Sio la mkuu wa mkoa, sio la mkuu wa wilaya, sio la mtendaji wa serikali. Sisi tu oversee mambo yaende vizuri. Lazima wakulima wawe powerful, wawe na jeuri. Mtu anapeleka mzigo wake ama saa 2 hujapimwa, huyu mtu aweze kuondolewa siku moja tu. Kwa nini? Chama cha msingi kina wakulima wako pale, wamechagua mwenyewe alafu wanawasumbua. Hao. Kwa kweli inakuwa ngumu sana. Tukiwawezesha wale, nidhamu tunayoitaka, ule uwazi tunaohitaji, ueledi tunaohitaji, tutafanikiwa. Last month nafikiri nilikuwa na seminar ya viongozi wa ushirika pale Karagwe. Unajua kituo cha ushirika waje kutoa, nilikuwa mgeni rasmi. Mimi nikamwambia nitaka kukataa kuja kwenye kufungua mkutano huo. Sababu yangu kwa sababu ninaamini nyinyi sio watu sahihi wa kuwapa elimu. Watu wa kwanza sahihi wa kuwapa elimu ni wakulima wenyewe ili waweze kuwachagua na kuwasimamia. Sasa na hapo tuna invest kwa viongozi ambao mwisho wa siku ndio wanawageuka wale wakulima. Hiyo ilikuwa swala la ushirika. Swala la pili la mwisho kwangu Mheshimiwa Waziri ni huduma ya ugani. Mimi nashauri pia yote alisema naungana nayo mkono. Nimeona jitihada za wizara kuanzisha mobile services. Tunakuwa nafikiria vipi tunaweza tuka component ya kama shamba app. Yaani mtu wa kulima kilimo cha pamba pamoja na kazi zote nzuri tunayofanya, kama anaweza kusoma na kuandika, kama tukiweza kuongezea kwenye mfumo ule ule, aende kama tunapiga 150 shilingi ngapi au 147, apate dondoo za kilimo bora cha pamba pale pale. Hizi zingine ziwe extension tuziongeze service, lakini angalau ya msingi kama niko kwangu siwezi kumpata kwa wakati, naweza nikatafuta pale. Wala sio lazima iwe hizi smartphone, lakini ile basic tu. Mimi yangu Mheshimiwa Waziri ni haya, asante sana.